Mpaka umepata ujasiri wa kusimama mbele ya Simba la Masimba Sengo?
Katikati ya giza,
Hilo unalotaka kulifanya haliwezi kuwa na suluhisho. Kama ingekuwa hivyo, hata hapa asingepajua ulipohamia. Kama ameweza kuja hadi hapa, huko unapoenda atashindwa kufika?
Wanda, sina maana kwamba ninavyoondoka katika huu mji basi ndo nakuwa nimemkimbia Sengo. Lakini kuendelea kuwa karibu na Sengo ni kumpa hamasa za kuendelea kunisumbua. Na hatima yake ninachokiona ni kifo. Hivi wewe unafikiri ni kwa nini ameweza kunionyesha picha makaburini?
Sasa ni nini malengo yako baada ya wewe kutaka kuhama mji? Na vipi kuhusu mimi?
Kama nilivyokuambia, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba nakaa mbali na Sengo. Na kuhusu wewe, acha kwanza mimi nitangulie. Niende nikaandae mazingira, kisha nitakujuza wewe uje.
Basi sawa, ingawa nafsi yangu mimi bado haijafunguka kwenye hiyo safari yako.
katikati ya giza, inapiga lakini haijui utulivu.
Samanini sana kwa kuingia ndani kwenu bila kupiga hodi.
Mimi naambiaga nyinyi, naambiaga mnipe mimi mwenyekiti. Ona mambo yenyewe ndo kama haya, kila siku itakuwa hivi hivi. Nitaisha wote na nitabaki peke yangu hapa. Afanya masiara nini?
Kuna nini hapa?
Yaani sisi wenyewe hapa hatuelewi. Maana kaanguka tu.
Ameanguka? Ameanguka anguka vipi? Na mbona ipo kimya?
Daktari wa mchongo huyo.
Jamani, huyo mtu apumui na inaonekana tayari kashakufa.
Wewe baba wewe, mtu akianguka awi hivi. Yaani hapa Waswahili wanasema kwa mbili mbili. Yaani hii ndo wagugu gaga.
Kwa mbili mbili una maana gani?
Jamani, kuelekeza watu tabu. Yaani huyu hapa mnapomuona hapa moyo wake tayari upo karibu na mzizi wa kaburi. Yaani hii ndo ngwadu ngwadu. Hii nawaambia mimi.
Wewe Kicheko, huo mzizi wa kaburi ndio nini? Na umejuaje kuhusu hilo?
Mayo hiyo mbaya sana. Dogo Gindu AI. Mbona kama unataka kunitegea mtego dogo? Oa, dogo, koma tena ukome. Mimi siku hizi huwa sitaji jina. No, no, sitaji jina la mtu, sitaki mimi.
Ah, we kicheko huyu. Kicheko kamdomo wako. Kamdomo katakuponza muone kwanza.
Alafu nilichogundua we kidoti kimoja unanitaka na mimi sikutaki. Apuchupuchu. Chefu.
Au.
Asharara. We Kenge, we ni nani mpaka umepata ujasiri wa kusimama mbele ya simba la Masimba Sengo?
Katikati ya giza.
Nikuvona ahari kama ntumuniye thina we mwana niye iye ere oa.
Oh. Kumbe wewe ni mwimba taarabu za zamani. Unaniletea mimi hapa nyimbo za Mr. Nice na Dudubaya huku kapanda baskeli bata kavara hizo. Siku hizi hatupigi staili hizo. Siku hizi hatupendi kush. Tunapenda push. Kende mbende. Niambie binti Olua, nini kimekusimamisha mbele yangu?
Uwe mbwa nani akanda unatina unaditi hambo ambayo ne nkunda tobwanda mwanapo ya nani hadi tiapao unambwela habwa udindie. Nimepata sifa zako mshangazi wa kuzimu, nikasema wacha nije nikuonye. Kwa majina unaweza ukanitambua kama King, nusu mtu nusu jini, mwana wa Mazinde, unosogoja mix bayasi. Wengi wanapenda kuniita mkono wa buza. Endapo kabahatika kukutana mkono huu, basi sintokuacha salama endapo kapingana na maagizo yangu.
Ah. Asharara. Nimefurahi sana kusikia mambo ya Uno Sogojo mix by Yas. Nahisi utakuwa unatoka Tanga wewe. Mpaka unakata viuno na mix na by Yas. Nimeipenda hiyo. Nimependa sana kuona watu jasiri kama wewe. Unapenda kujitoa kimasomaso kwa ajili ya watu wengine. Na mimi huwa napenda sana challenge. Napenda sana mtu kunipa changamoto. Ndio unajijua vizuri nimefikia wapi, Simba la Masimba Sengo. Malaika wa shari. Napenda vita kuliko kura. Kwangu mimi ugomvi ni furaha. Karibu binti Olua mwana wa Mazinde. Nimependa sana jina lako. Asharara.
Katikati ya giza.
Simba la Masimba Sengo, Simba, Simba la Masimba Sengo, Simba, Simba la Masimba Sengo, Simba, Simba la Masimba Sengo.
Asharara. Napenda sana matatizo kuliko amani. Nimefurahi kupata mtu mpya kunipa changamoto. Karibu binti katika ufalme wangu. Najiita nusu mtu nusu jini. Karibu kwa malaika wa shari.
Hakikisha Kabla ya kuzungumza maneno yako, basi yapitie, na kama ana makosa usizungumze tena mbele ya King mwana wa Mazinde. Sintokuacha ukaishi salama tena.
Simba la Masimba Sengo sio muoga na sio mtu wa kurudi nyuma. Binti Mazinde, Malkia wa Kitanga. Kende mbende.
Nitakufundisha namna ya kuheshimu watu wakubwa. Naitwa King.
Katikati ya giza.
Kosa kubwa ambalo unafanya wewe ni kuamini kuwa una uwezo mkubwa kuliko mtu yoyote yule. Unajidanganya. Sengo, wewe sio lolote, sio chochote. Acha kujidanganya.
Asharara. Lukuga, umeona wapi kama kuna timu inaweza kupanda daraja bila kucheza na timu iliyokuwepo juu zaidi? Umeona wapi Lukuga? Ndoto zangu Simba kuwa mchawi mkubwa sana kuliko hata uchawi wenyewe, yaani kigagula wa kwenda.
Hilo linawezekana Sengo, lakini sio kwa njia ambayo unatumia wewe. Hivi unamjua yule ni nani? Unamjua vizuri au ndio umepalamia gari kwa mbele unataka kugongwa?
Nimjue yeye ni nani ili nigundue nini? Yeye ni nani mpaka mimi niumize kichwa changu kutaka kumjua yeye? Yule ni mtoto mdogo tu kwangu. Nataka nimpe mshinyento mmoja tu wa kimataifa, iwe historia kizazi na kizazi, anikumbuke hata akiwa kaburini. Nataka nimfunze namna ya kuheshimu wakubwa.
Sasa nisikilize Sengo, hili ni onyo langu la mwisho kwako. Sitokukataza wala kukuzuia kitu chochote.
Asharara. Lukuga, hapa mbele yako amesimama Simba, Simba la Masimba Sengo, mzee wa mishenyento, malaika wa shari. Mbele moto, nyuma moto, katikati moto. Yule ni mtoto mdogo sana, siwezi kutishwa na mbuzi maji kama yule binti Kigoli.
Sawa, kazi njema mzee wa mbele moto, nyuma moto, katikati moto. Ila angalizo Sengo, ukija kupelekewa huo moto ndio utajua kuwa moto hauzimwi kwa moto. Narabuku kuba babake chizwe.
Katikati ya giza.
Asima, hawa watu huwa hawafi kawaida.
Unadhani ni nini? Au kutakuwa na ugonjwa?
Hapana, ila nahisi ni machaguo, watakuwa wamechaguliwa katika kwenda kulikamilisha.
Nani amewachagua?
Na ni nini lengo lake? Vipi? Mbona kama unatafakari sana? Au umeongea kitu usicho na uhakika nacho?
Sio kwamba sina uhakika nacho. Kuna baadhi ya mambo ukitumia kamdomo sana, basi madhara yake huwa ni makubwa sana.
Sasa kama hautotumia mdomo, taarifa husika itawafikia vipi watu? Ikiwa jambo unalijua, eh? Au unaridhika na hii hali watu wanavyokufa bila sababu za msingi?
Kicheko. Kicheko.
Wewe AI, mbona kama una jambo kwenye akili yako na hapo unaona ndo utapata majibu eh?
Hivi Kicheko, kuna kitu chochote ambacho unakijua wewe?
Maya hiyo mbaya sana. Kuhusu nini? Na kwa nini mimi eh? Nawauliza nyinyi.
Kwa sababu wewe ndio unajua kila kitu na unapaswa kujua kila kitu kinachoendelea hapa, sio kukaa kimya.
Agugu gaga. Najua, yani najua kidogo sana. Na hata kama nitasema ila sitataja jina, staki ngwadu ngwadu, naogopa.
Sio kitu kidogo. Na kama kilikuwa kitu kidogo, mimi nikuulize tu. Kitu kidogo kinaweza kuua watu?
We mtoto mdogo, hujui mambo yako nepi. Yaani kikiwa gizani ni hatari sana, kinaua. Yaani hapa tuombe, wote tuombe asijue mzizi wa kaburi. Akijua mama yangu, mama yangu ni mpwimbwi mtupu. Takuwa tunalala saa 2 tu, tunalala. Hey, mimi naogopa mwenzenu. Hapa naona nyie mchani haribia siku mchana.
Usiondoke, rudi ndani.
Wewe ni nani? Na unajua sehemu unataka kuelekea?
Wembwa nani hakanda unatina unaditi hambo mbona nkundotobwa na mwanapo nani hadi hapo unambwe la habu udindi akutaka kujua jina langu wala kutokusaidia chochote kile. Zaidi ni vyema ungefuata maelekezo ninayokupa.
Nimechoka. Sihitaji kuendelea kuishi kwa mashaka. Ni bora niende nikaanze maisha sehemu nyingine.
Kukimbia wala hakutokusaidia kuvunja mkataba. Na kamwe hauwezi kukimbia nyayo zilizoahidiwa kifo.
Nifanye nini sasa? Ikiwa kabisa umeshajua niliahidiwa kifo.
Naitwa King, mwana wa Mazinde, unosogoja mix bayasi. Usimuongezee nguvu adui yako kwa kukaa mbali na nyayo iliyoahidiwa kifo. Huko ni kumpa nafasi Sengo ili endelee kukamilisha mipango yake.
Sengo?
Wembwa nani hakanda unatina na washagali akateleza.
Leo nimehisi kuna mtu mwingine mwenye nguvu. Hajulikani anatokea katika koo gani wala alama.
Si mtu, ni nguvu inayotembea. Amekuja kwa ajili ya kumzuia Sengo asiujue mzizi wa kaburi. Maana hatari ya Sengo kuujua mzizi wa kaburi ni mbaya sana.
Amejiunga nasi au ni tishio jipya? Na koo yake ni ipi?
Yupo katikati, Na kama atachagua upande, vita itabadilika. Ni bora abaki alipo ili iwe rahisi. Na kuhusu ukoo wake, ni mpaka niangalie katika chirolo changu.
Na vipi kuhusu Sengo juu ya ujio wa hii nguvu? Anajua lolote Sengo?
Sengo ameanza kuona mwisho wake kuliko alivyotarajia. Japo ana kiburi sana na anataka kuwa hivyo ili aonekane mchawi hatarishi kuliko kawaida.
Naweza kukutana na hiyo nguvu yenye umbo la mtu ili kujua dhamira yake ya ndani juu ya vita ya Sengo.
Wacha kurukutanta mantetele. Hapana, na usithubutu kufanya hivyo. Na kama utapata bahati ya kuonana naye, usije ukainua kinywa chako na kumwambia chochote kile tunachokizungumza sisi.
Katikati ya giza.
Nikuvona ahari kama ntumuni thina. We mwana ni ayereo. Wembwa. Nani hakanda unachino?
Katikati ya